This is NTV.
Wanagumzo hoye!
Hoye!
Jamani, wanasema siasa ni maslahi, nipe nikupe.
Jamani, siasa ni ubinafsi, asiyekufaa mteme.
Ila mshiko wa mashabiki wa wanasiasa huwa tofauti sana na falsafa hiyo.
Na wengi wameshindwa kukielewa kinachowasukuma mashabiki wa wanasiasa kujitoa mhanga na hata kupigana jino na ukucha kwa ajili ya wanaowashabikia.
Nuru Okanga, mkazi wa Kayole, amegonga vichwa vya habari kwa mengi kabisa, haswa kwa kumlilia Raila Amolo Odinga asikiachilie kiti cha urais kwa mara ya tano.
Mihemko na hisia zake zikawaacha wengi vinywa wazi.
Kunaye vilevile anayejulikana kama Joram Kariuki ambaye ni mkazi wa Saika papa hapa jijini Nairobi. Huyu alithubutu kumpigania kampeni Rais William Ruto kwa kutumia pikipiki yake na mtoto mgongoni katika kipindi chote cha kampeni bila kupewa ahadi yoyote.
Lofty, hawa wawili tuko nao hapa studioni hii leo, hata wewe mtazamaji jua hilo.
Maana tutakuwa tunachambua na kuchachambua saikolojia ya wafuasi sugu wa wanasiasa.
Lakini vile vile mtazamaji, pia wewe tumekujumuisha katika mitandao yetu ya kijamii na tumeuliza swali.
Naam.
Je, wafuasi sugu wa wanasiasa huathirika vipi kisaikolojia wanaposalitiwa?
Twakuuliza, je, wafuasi sugu wa wanasiasa huathirika vipi kisaikolojia wanaposalitiwa? Sema nasi @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato. Na vile vile pia mtazamaji, kama ilivyo ada, tuko naye nyanya wetu wa mipasho, huyu anajulikana kama Bikadzo Ndundi, na pia mwana saikolojia Bwana Geoffrey Wangu, kwa sababu Lofty, bila huyu mwana saikolojia hapa studioni kungetokea vita.
Geoffrey Wango ni mhadhiri na vilevile mkuu wa kitengo cha saikolojia katika chuo kikuu cha Nairobi. Karibu mtazamaji kwenye Gumzo la Sato. Mimi ni Lofty Matambo.
Nami siku zote mtazamaji, niite Frida Mwaka, nitaitika.
Na kuweka misingi mihimili ya mdahalo wetu. Jamani, tusikie sauti kiduchu tu ya huyu bwana Nuru Okanga anasemaje?
Okango.
Tukiongea kwa mambo ya Raila Amolo Odinga, kwanza hiyo tu jina peke yake, jina tu Raila Amolo Odinga, jina tu peke yake, ukitaja tu jina Raila Amolo Odinga umelipiwa rendi. Jina tu peke yake, jina liko na umaarufu, si kama majina zingine feki feki. Ni jina ambayo limeheshimika Kenya na nchi za nje zimeheshimu tu jina Raila Amolo Odinga.
Kweli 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 bazenga.
Sasa tukiongea kwa mambo ya Raila Amolo Odinga, tunaongea ni kama mzee ameleta demokrasia na ni kama mzee ameunganisha Kenya mzima kutoka coast.
Tumpe kengele jamani.
Ndio maana leo kaishika wewe hiyo kengele.
Ehe, hebu jaribu kufanya kama yeye. Ukisema nani?
Ukitaja tu Raila Odinga kengele imelia.
Ndio hiyo basi.
Bila shaka tumerudi kwa kishindo. Huu ni mwaka mpya, mwanzo mpya. Si mwaka mpya kwamba ni Januari, lakini baada ya kipindi kirefu cha siasa cha mhemko ya nipe nikupe, nani atakuwa rais, nani atashindwa, nani atashinda, nani mshindi, nani mshinde, mwishowe tunarudi papa hapa kwenye Gumzo la Sato. Maandiko yanasema yote yatapita, lakini gumzo litasimama.
Itasa.
Na ndio maana tuko karibu sana bwana Geoffrey wangu. Usiniulize ni maandiko gani, sijataja ni maandiko kutoka wapi.
Ehe.
Maandiko yangu mimi.
Jamani.
Sija kuambia ni ya Kurani wala Biblia.
Kama makanisa ndio hayo mtazamaji. Naona tunapigwa chenga.
Karibu sana mwanasaikolojia Geoffrey wangu.
Asante sana, nimefurahi kukuja na nimefurahi kukutana na hawa wakuu wanasiasa, wakurugenzi wakuu.
Aha. Naam. Wakurugenzi. Ehe. Naam, huyu ni Joram huyu Kim, eh?
Yeah, Joram Kimani.
Karibu sana Joram Kimani. Unajihisi vipi uko ndani ya gumzo leo?
Asante sana. Kabisa.
Wajihisi vyema?
Yeah.
Aha. Karibu nami hapa ndo Nuru mwenyewe.
Asante sana Nuru Malibo Kanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward.
Ehe.
I'm comfortable.
Kula tano baba. Haya. Karibu nawe hapa ni nyanya wa mipasho, utamweza?
Hapa hakuna mtu anaweza niweza mimi. Mungeleta timu ingine.
Bikazo. Naam, Kichuna, kazi kwako.
Unajua kuna wengine tayari mitandaoni washaanza kusema kwamba tunatonyesha kidonda, lakini hatutonyeshi kidonda chochote mtazamaji.
Kidonda kipi?
Ndiyo siasa zimepita Lofty, lakini kuna mambo lazima tuzungumzie. Hivi tunavyoongea kuna wao ambao tayari presha zishawapanda, wengine zimeshuka, wengine madawa yamezidi, wengine hapa kina Okango wanaitisha pesa mitandaoni, wanasema nichangieni mimi nishonewe nguo za Azimio.
Aha. Naam.
Kwa nini bwana Okango?
Mimi sina kazi na naamini ya kwamba kuna wale mashabiki wangu wale wananiamini. Nisipoongea wananisukumanga, kwa nini hujaweka kitu mpya? Na ndio huwa nasema wanitumie pesa. Kwanza kuanzia leo mimi nimeamua nguo yangu yoyote ni Azimio.
Aha. Nguo yako yoyote nje, ndani, wapi?
Yoyote nje ndani yote, hata soksi, isipokuwa hii ni orange.
Azimio. Nilikuwa nafikiria wewe mwenyewe ndo shabiki, kumbe pia wewe una mashabiki.
Niko na mashabiki wengi, niko kando, mimi mwenyewe ni shabiki sugu, lakini kuna wale sasa wa mtandao, kwa sababu peke yangu pia siwezi.
Naam. Naam.
Kuna sasa wa mtandao.
Lengo ni gani la misukumo hii yote unaoifanya mitandaoni, wapi na kadhalika?
Lengo langu nilikuwa nataka nihakikishe Raila Amolo Odinga amekuwa the fifth, na ndio nikajituma zaidi,
Lakini ikawaje?
akaachilia.
Ehe. Naam, tutarudi hapo kwa kuachilia, lakini kwanza kabisa pengine tupate historia yako kiduchu.
Naam.
Kazaliwa wapi, katokea wapi, ufuasi huu kindakindaki ulianza lini?
Na hata pia mapenzi yake kwa Raila alitoka wapi?
Naam.
Mimi nimezaliwa Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward. Baba yangu alikufa nikiwa na miaka 6, 01, na nikamzika, ilikuwa Disemba saa 6 tarehe 12, nilikuwa nimemalizana na mambo yake, na nikajaribu kusoma, masomo ikakataa, ikafika standard 3 nikawacha masomo, nikaanza kufanya jua kali.
Ilikataa wapi?
Na Raila Amolo Odinga nilianza kumshabikia nikiwa na 10 years. Kwa sababu gani? Nilifuatilia historia yake tangu alianza siasa, akashikwa na Moi, akawekwa ndani, akafanyiwa torturing, na baada akatoka ndani akaamua kupigania demokrasia yetu, hakuacha. Unaona, mtu kama huyu anakuonyesha ya kwamba kando na familia yake, Ida Odinga akakaa parking miaka 9 bila kuona mzee. Matanga mama yake ya Raila Amolo Odinga akakufa. Raila Amolo Odinga hakuenda kumzika. Na kando venye alitoka ndani hakuogopa, baada aliendelea kuonyesha ya kwamba sijapenda familia yangu, nimependa Kenya.
Lakini kwa hivyo kumaanisha kwa miaka 10 wewe ulikuwa unajua historia tayari.
Mimi nilikuwa najua historia kwa sababu si vitabu ziko, si wazee nilikuwa nakaa na wao. Wananieleza huyu mtu ametoka hapa akafika hapa akafanya hivi, akafanya hivi. Unajua ukiwa mtoto mdogo mtu akikwambia kitu, mtoto anashika kitu haraka. Na hapo ndio sasa nikajifunza Raila ni nani. Kuna tofauti ya kiongozi na mwanasiasa. Raila is a leader. Ukimwangalia zile vitu amefanya hii Kenya, hakuna mwanasiasa mwingine Raila akiondoka saa hii tutapata kama Raila.
Shikilia hapo hapo.
Shikilia hapo jamani.
Tupate pia upande wa pili wa studio, Joram Kimani. Huyu amesema yake na anatuuliza mmeniletea kina nani hawa? Ehe, mimi nimekuja hapa Judea Samaria nikatarajia nitapata watu wa maana, mwaniletea Mafarisayo na Masadukayo. Sasa hebu jitetee.
Jitetee jamani.
Hutoshi mboga kwa Okango. Wewe nao historia namna gani? Ulianza kumpenda lini Ruto?
Kwa majina naitwa Joram Kimani, nimezaliwa Nakuru, area inaitwa Elburgon, Ndimu County. Sasa mimi kwa kusoma hata pia mimi si kusoma, but nilikuja Nairobi hustling nikashikwa. Mimi nimesomea jela.
Aha.
Yeah, mimi nimesomea jela, nimekaa jela, mahistoria mingi sijui, nimesomea approved, Kabete approved.
Kutoka mwaka gani huo?
Nilisoma kuanzia 205. Yeah. Ndio sasa nikasoma huko, kusoma nikaachiliwa, but ukiwa huko jela kuna kosi zenye mtu anasomanga. Nilisoma nikatoka huko na graduation ya mechanic na nikarudi raia. Venye nilirudi raia hivi, nilikuja nikapata Ruto saa hiyo ndio wanabishania kiti wakiwa na Uhuru.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa on 2010. 2020, 2020, yeah, 2013.
2013. Wanataka kuingia sasa kama rais na naibu wake.
Ndio.
Ehe.
Sasa mimi nimekuwa yani nikifuatilia Ruto kabisa, nimeshika Ruto mkono hivi. Kila pahali pahali anaenda niko na yeye. Na hakuna hata shilingi moja mimi naitisha mtu namwambia niwekee mafuta. Nairobi yote nazungukanga na yeye
Na pikipiki yako.
Ulimpendea nini huyu Ruto?
na pikipiki.
Kwa sababu alikuwa na Uhuru, lakini mbona hukumpenda Uhuru?
Mbona hukumpenda Uhuru ukampenda Ruto?
Mimi Kuanzia venye tu nilitoka hivi nilisikia roho yangu imependa Ruto kabisa, na ndio maana umeona akiwa kiongozi nimepigania kabisa mpaka wakati alikuwa anaenda kuapishwa Kasarani, nilikuwa huko saa 3 na Biblia nimeiweka juu hivi yangu,
Ya juzi sasa.
Akiapishwa na wewe pia unainua yako.
na mimi nainua yangu na iko hapa nimebeba. Yeah.
Nafahamishwa katika kisa fulani cha kumshabikia huyu Ruto na kampeni zake zote ulipata ajali. Ilikuwa namna gani? Hebu tueleze, manake ndo kulipa gharama.
Ndio nilikuwa upande ya Kayole. Sasa nikiwa upande ya Kayole, unajua kila pahali lazima pakuwe na ukora. Sasa kuna vijana wenye
Si kila pahali lazima kuwe na ukora, kuna kwingine hakuna nasikia.
si kuote, lakini Kayole, most Kayole ni pahali pabaya sana.
Now.
Kuna wenye wanakuja anajifanya yeye ni customer, anaenda anataka kuenda na pikipiki. Unaona? Sasa wewe inabidi ubishane na yeye, ukiangalia mikono huku nimeumia.
Ndo haya majeraha haya.
Ndio.
Sasa yanaingiliana vipi na Ruto haya?
Hii sasa ni wakati sasa watu wako kwa barabara na wengine wanakuvuruta na huku wanakuambia twende hivi nipeleke pahali nichukue pesa. Sasa ukienda na huko unapata
Kuna kampeni ilikuwa inaendelea hapo huo wakati ya Kenya Kwanza.
Yeah. Tulikuwa hapo Masimba, tukaingia hivyo Soweto, tuende sasa ndio tutokelezee kona. Sasa hapo ndio nilipata ajali. Na venye hao vijana walijaribu kuenda na pikipiki hawakuweza.
Mimi niko na swali la haraka haraka.
Tulibishana kabisa. Yeah.
Bwana Nuru, umekutana na Raila macho kwa macho?
Mimi sijawahi meet na Raila Amolo Odinga.
Umekutana na Ruto?
Mimi nimepatana na Ruto hivi.
Umeshika mkono yake?
Nimeenda kushika mkono hivi, so security kazuia.
Basi hujapatana naye.
Kwa hivyo hujapatana naye.
Sijapatana naye kweli kweli.
Umemuona tu kwenye kampeni.
Kwa umbali.
Ha, nyanya wasemaje kuhusiana na haya?
Yeah.
Hey. Hapa kuna wenda wazimu hewa. Humu ni wenda wazimu hewa. Kwa sababu gani? Ni magonjwa, ni stress, sijui niseme ni depression. Huyu hajamuona Raila, lakini ukamkata anatoka Raila.
Naam, ukamkata damu yake.
Ukamkata damu inatiririka Raila. Na mimi si ati sipendi siasa, na Kenya ni yetu na tulipiga kura sote, aliyeshindwa kashindwa, aliyeshinda kashinda. Ubaya ni kwamba ni ile hatukubali aliyeshinda, hatukubali aliyeshindwa, ndo hapo panaleta. Lakini hakuna mahali hakuna siasa, kwa sababu mpaka kuwe na mshinda na mshindwa. Ubaya ni yule anayeshindwa kukubali, ndio shida, na ndio hizi shida ziko mpaka sasa hii Kenya yetu.
Umekaa naye hapa.
Lakini hawa hawajasema kwamba wamekataa Bikadzo.
Leo sasa unasikia Raila alikuwa ameshinda akanyang'anywa, akashinda akanyang'anywa. Mbona basi anyang'anywa, anyang'anywa kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Lakini yeye amesema kwamba Raila aliachilia.
Ha?
Aliachilia, anasema aliachilia.
Aliachiliaje? Ha?
Labda tueleze yeye.
Hizi kampeni zote alizokuwa anazifanya huyo Raila aliachiliaje mpaka akashindwa?
Raila Amolo Odinga, mimi nimesema kuna tofauti ya mwanasiasa na kiongozi.
Basi yeye si kiongozi.
Sikia, tukirudi nyuma 2007, Raila Amolo Odinga alishinda kura clean na kila mtu anajua.
Kweli.
Raila Amolo Odinga ni yule mtu anaangalia venye Wakenya wana behave.
Mbona hakusimama?
Unaona? Watu, Raila Amolo Odinga akiona watu wanaenda kuumia, anasarenda. Anasema badala ya watu wengi waumie, wacha mimi ni step down tukuwe na amani.
Sasa hiyo na hayo ndo makosa.
Na ndio hiyo 2007 alifanya.
Sasa hapo hapo tu, naam.
Wajua ni nini nani Lofty? Hayo ndo makosa Raila anafanya.
Sasa wewe
Bikadzo,
Kwa sababu unaona kwa sababu
sikia,
kidogo
gani?
usifanye makosa
Kama
Bikadzo.
anafanya, hapana, hapana, ngoja,
ngoja mwanzo, ngoje. Babu niachilie.
Kidogo Bikadzo, kidogo tu.
Hapa. Unajua nataka
Sikizeni jamani, sikizeni.
Nasemaje?
Kengele imelia.
kurekebisha manake sije nikaonekana vibaya.
Ndo nasemaje Bikadzo?
Kiongozi, ngoja nikwambie.
Naam.
Kiongozi babu haachilii.
Watu wakiisha utaongoza nani?
Kweli.
Haya.
Kiongozi unajua wewe ni mshindaji.
Watu wakiisha utaongoza nani? Watu wakiisha utaongoza nani?
Haya.
Ukishindwa kubali.
Watu wao wakiisha
Haya.
Ukishindwa kubali,
Sikia,
utaongoza nani?
Joram.
nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni.
maombi. Tunatumia maombi.
Bikadzo, mimi ndo niko kwenye usukani.
Haya, ngoja nyamaze. Haya.
Tuko kwenye usukani jamani.
Haya.
Twasema hivi, Bikadzo,
Ehe.
Hapa paka tuelewane babu.
hatujadili ushindi wa
Mambo ya siasa. Ehe.
Mimi sina siasa.
Ruto, hatujadili kushindwa kwa Raila, tunajadili saikolojia hawa wawili.
Kwa Raila. Ya hawa wawili.
Ni kitu gani kinawasukuma kufanya wanachofanya?
Ehe, na
Ehe.
Nafikiri tuelewana hapa.
huyu hangesukumika mahali anasukumika ni kwa sababu ya Raila. Sijui kama mnaelewa.
Naam.
Mimi mtu anishabikie mimi.
Wewe nikuulize Wewe unaona anampendea nini Raila? Tuanzie hapo.
Amesema katika historia sijui alienda akafanywa nini, Aida naye akafanywa nini. Sasa akarudi kwake akaona huyu ni kiongozi mzuri, si ndio?
Naam, naam.
Kiongozi mzuri anaongoza watu mpaka mwisho. Na kiongozi mzuri ana address watu mpaka watu wanarudi chini bwana. Saa hii wale wote ambao wako na pressure, wengine walikuwa ni makwaya master, hawaendi kanisani, wengine walijinyonga,
Kwa nini?
Kwa sababu Raila aliachilia.
wengine halali tena na mabibi zao, wengine hawapiki kwa sababu hata alishindwa.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Haya.
Sasa huyu kiongozi ambaye ni kiongozi mzuri, hata mimi nikiwa shabiki kwa mfano, basi angetoka tu akasema ni kweli wajukuu zangu zendazo malishoni zote hazikosi makongoro, mimi bado niko hai na lazima tujipende na tupendane. Basi na nyinyi watangazaji na hizi TV zenu, si mkihesabu kura huwa mnaeka watu wanasema kule kuna nini, kule kuna, zikishinda hizi kura waiteni tena, waseme tena kuwa nyinyi mlioshindwa jamani kubalini na waloshinda, manake hapa si vizuri.
Sisi tuwaite. Haya. Nataka tuchukue pumziko Bikadzo yule kwa sekunde 30, kwa nini anampenda Ruto?
Ehe, mpaka akaumia.
Anavyompenda yule.
Unajua kuna asilia tu.
Naam.
Hata saa hii hapa kuna mwenye anampenda Mwaka, kuna mwenye anampenda mimi, kuna mwenye anakupenda.
Naam.
Kuna vigezo ambavyo anaona hata kuongea tu tayari mimi nampenda fulani.
Jinsi anavyoongea.
Jinsi anavyoongea, jinsi anavyosema tutafanya, tutafanya. Hata hakumsalimia sana sema alipeleka mkono akasukuma nyuma. Lakini roho yake imefanya nini?
Imezidi kumpenda.
Lau hata yeye Ruto angeanguka angekuwa mgonjwa. Unaona, huyu angekuwa anafurahia. Lazima tuambiane bwana.
Lakini huyu si mgonjwa, huyu bado anafurahia.
Lakini hayo yote
Ama wewe ni mgonjwa Okanga?
Mimi sina ugonjwa wa
amesema roho yake haijapona.
Wacha hiyo swali imekuja, hiyo swali imekuja kwako. Haijakuja kwako. Hiyo swali imekuja kwangu.
Umesema
Jibu kwa sekunde.
Mimi niko sawa kimwili, lakini kiroho bado na damu
kiroho unasikia?
Twende pumzikoni. Tunarudi.
Familia nyingi zimeathirika na hata mara nyingine kupoteza wapendwa wao kutokana na aina za majiko zinazotumia kuni nyingi na kutoa moshi nyingi. Lakini sasa kuna suluhisho kupitia kwa Super Jiko, majiko ya kisasa yanayotumia kuni kidogo na kutoa moshi kidogo. Hivyo hutunza familia yako kutokana na magonjwa yanayoletwa na moshi. Kwa kutumia kuni kidogo pia tuna save mazingira yetu. Siri ni kuwa majiko haya ya kisasa yametengenezwa kwa lea nono ya udongo ili kuzuia kupoteza joto, uhifadhi joto jingi na hivyo hupika kwa haraka. Kuna aina nyingi ya majiko haya ya kisasa. Waweza kujengewa jikoni mwako au waweza kununua. Usibahatishe.
Super Jiko, upishi smart na salama. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Kawi na washirika wenza.
Let's get straight to it, ready for whatever. We gon' ride, line 'em up, let's go toe to toe. Tell 'em pick a side, put in work. We don't play no games, watch him running high. Savage mode, we gon' keep it G. Yeah, you know.
Dave, this line is not going down and you're burning up. But I'll sort you out, my friend. See that barrier? Go for it. Yeah.
Bing bang bing. Bum bum.
This week on Crossover, we have our first ever mashup show. Joining us in studio, we'll have Benjamin Kabaseke, the guitarist, Mwenda Gichuru on the keys, and Ivan G on the sax.
So remember to use the hashtag NTV Crossover and let us know which song we should mash it up.
Be sure to join us this Sunday from 11:30 to 1 p.m. only on NTV.
And this is Crossover.
Welcome to Success Gardens, Gatanga Road. This gated community is the most ideal place to set up your dream home. The project already has a beautiful gate, murram compacted roads, and it's already beaconed. Call us on 0790 300 300.
Realized that the head, the eyes, the ears, and all those things actually can feel them through the big toe.
The foot is mapped into zones. So for example, if your client is suffering from bloating, you don't have to go direct to the stomach. There is a reflex point at the foot.
So we have 2 feet, right?
Yes.
So when I come to you and I say I have a headache, right? Do you know whether to work on the left feet or on the right?
I'll have to do every part of the body because maybe the client can say she has migraines, but I can feel some crystal deposits on other parts. So it also shows that she has another issue.
Get an unsecured loan of up to 2.5 million shillings within 24 hours. Allow us to fully finance your water project, piping, solar installation, distribution, and your short-term working capital. Visit any Family Bank branch for more information.
Karibu tena mtazamaji ndani ya Gumzo la Sato. Leo tunazama, tumeamua kufanya upasuaji ndani ya nafsi, nyoyo na roho za hawa mashabiki kindakindaki, mashabiki sugu wa wanasiasa.
Naam.
Ndio maana tuwauliza, je, ni athari gani kisaikolojia hawa wanazipata Frida, hawa mashabiki wa wanasiasa mbalimbali?
Unajua mimi naangalia hao mashabiki wawili mpaka Lofty najiuliza, jamani, nani ametushabikia mimi na Lofty kiasi hiki ambacho anaweza ita mpaka umati wa watu zaidi ya 200,000 ama ni 2,000?
Kufa kupona 200 na waje.
Zaidi ya 200,000.
Hey.
Kama kuna wakati nilienda na Mbale siku ya soko, hakuna kitu ilifanyika.
Naam.
Ni mimi na watu sasa.
Na
Unaongea nao.
Naongea, nauza ajenda sababu.
Nataka turudi hapo tuzungumzie kuhusu ajenda, lakini mwana saikolojia.
Mwana saikolojia, Kitu ulikuwa unataka kusema.
Pengine ukiwasikia wanavyozungumza, unaona kuna nini?
Asante.
Maanake Bikazo amesema wote ni wagonjwa. Wakakataa mpaka mwisho wakasema roho bado zauma.
ni wagonjwa.
Asante.
Sasa sijui unaonaje, umesoma nini kutoka kwao?
Kitu ya kwanza, asante sana. Kitu ya kwanza, kuna vitu tatu zinakuwaga gumu sana. Ni siasa na mchezo na dini. Ukigusa hizi vitu tatu kwa akili ya mtu na mapenzi ya ine pengine hapa nakubaliana na
Na mapenzi, mwana saikolojia.
Kwanza ya mapenzi ndo number one.
wewe. Tuweka mapenzi na ama dini ama siasa
Number one.
Siasa.
sote ine. Wakati unasigisa hivi uko uchunga sana, kwa sababu they have a lot of emotions, yani huwa zinatuingia sana sana. Na ukiwaangalia hawa watu wawili, mimi nimesikiza vizuri sana. Ukiona nianzie na ndugu yangu hapa, ameanza hata kusoma historia ya Raila.
Bwana Nuru.
Imemuingia kabisa, na kama ukiangalia akili yake na mawazo yake inaona Raila, yani sio kama unaona vile anaenda hivi. Kwa hivyo hata ukijaribu kumwambia hivi hivi hasikii, kwa sababu ni kama kichwa yake sasa imeingia hapo. Tena tukiingia kwa Kimani hapa, ameona Ruto. Kwa hivyo unaona hata anasema anaenda wapi, ile kitu yote anashika. Hasikii ndugu yangu akisema Raila, yeye anasema Ruto. Na huyo akisema Raila, na huyo anasema Ruto.
Ruto.
Kwa sababu kwa kisaikolojia tunaingianga kwa siasa mpaka ndani ya roho. Na ndio unaona siasa ni kitu ya watu wanataka kuchunga hapa.
Mtu hujipata vipi hapo daktari?
Mtu hujipata namna gani?
Pengine ameahidiwa kitu, ameona kitu gani cha kumvutia? Manake inashangaza sana. Kwa mfano Kimu hapa alivunjwa meno, hana meno ya juu kwa sababu ya hiyo hafla ya siasa.
Labda tuone pia
Naam.
Ala.
Haya ni meno ya kuweka haya.
Kuweka.
Anaweka tu kuziba, lakini alivunjwa meno pale na hakusita, aliendelea. Anasema alikuwa Bomas wakati wa kuapishwa, alikuwa wapi kote. Inaanzaje?
inaanzaje?
Inaanzia hapa. Inaanza mtu akianza kumuona huyu mtu, anamtazama, anaanza kufikiria maneno yake. Ni kama vile unaona dini, hata mpira, hata mapenzi. Unajua ukipenda mtu mapenzi inaingia, unaona huyu ndio tu mtu napenda. Hata wakati anakuambia mimi sikupendi, wewe unashinda hapana, huwezi kusema unipende sababu mimi nakupenda. Na umeniingia kwa roho.
Hatari hiyo.
Naye kwa siasa unaona sasa yeye ameingia, anaona Raila, anasema huyu ndio huyu, naye anaona Ruto. Kwa hivyo akiingia kwa siasa anaona huyu atashinda. Kwa hivyo akili yake haimuonyeshi, hapo ni kitu ya maana sana. Hamuonyeshi kutofautiana ushindi na kushindwa.
Kwa sababu unajua unasema kitu cha msingi, nikiangazia Nuru vile anasema kwamba yeye, Nuru umesema hauna kazi wewe, lakini energy yako yote umeiweka kupaza sauti ya huyu bwana Raila. Mbona hiyo energy ungeiweka labda kutafuta kibarua, kufanya kazi zingine?
Unajua kuna vitu zingine lazima ujitume.
Kutafuta kibarua wanatafuta, na nikienda nimekosa, lazima pia nikuwe na plan B. Kuna plan A, kuna plan B. Kwa hivyo nikaamua kama nitaenda kazi nikose, basi kuna kiongozi wangu ambaye anang'ang'ania kiti ya president na niko na uwezo wa kuongea, watu wasikie sauti yangu, niuze manifesto yake na iingie kwa watu. Basi nikienda kazi nimekosa, niende hii side nyingine.
Hiyo side nyingine imekulisha, imekulipia rent, kwa sababu kwa ile video umesema ukitaja jina Raila rent imeisha.
Ushalipiwa rent.
Ndio.
Mimi ndio nimesema hata kuna wakati kabla sija kujibu hiyo swali pia mimi niko na injury. Ujue hivyo.
Iko wapi?
Wakati Raila alikuwa Jacaranda amesimama hivi, nimesukuma watu wale watu ambao wananijua pale. Kayole hakuna mtu anijui. Niko na picha yake nimevaa, niko na hii uniform. Wakati gari ya Raila Amolo Odinga ilikuwa kama hapa na mimi nika hapa, wale mabodyguard. Wakati naenda kumfikia hivi, walinifinya hapa. Alinishika nyama hapa akanifinya mpaka nikakaa chini. Na tangu hiyo wakati siwezi fanya kazi ngumu. Kwa sababu hata kuamuka kwangu siwezi amuka na speed venye nilikuwa naamuka.
Oh.
Kwa sababu gani? Niko na injury. Bodyguard ya Raila alinipea.
Oh.
Na sikukufa tamaa. Nilisema hata licha ya bodyguard kunifinya, sio Raila amenifinya. Kwa sababu gani? Pia yeye ako pale ana protect Raila,
Naam.
Lakini hapo mnasoma
anafikiria mimi
Ni gaidi.
nini? Mnasoma nini? Kwa sababu huyu mwenzetu amesema kwamba alipotaka kumnyoshea mkono wale
Akasukumwa nyuma.
Aliondolewa.
akaondolewa. We nao ulipotaka kumkaribia ukasukumwa.
Aha.
Unayemtetea hakutetei.
Aha.
Wajifunze nini daktari hawa?
Aha.
pale.
Ukweli.
Kabla kwako Nuru.
Yes, na ndio nakwambia, unajua kwa akili zetu tunaingia siasa tunajisahau. Mpaka tunaingia kwa siasa tunafika pahali kama sasa mtu anarukaruka siasa.
Unakuwa addicted.
Lakini ni mzuri ukikaa hivi ufikirie juu ya maisha yako hasa. Sababu mwanasiasa unafuata. Mimi sifuatangi siasa namna hivyo. Nitapiga kura na siasa ni mzuri na ni mzuri kupiga kura. Lakini hii kufuata mtu mpaka maisha yako ni kama umempee mwenyewe, ni kama umejitolea uhai wako kwa sababu yake, kwa ajili yake.
Kwa ajili ya yule mtu.
You know,
Lakini ina faida gani hiyo mbali na kwamba waache kufanya hivyo?
hiyo ina faida moja tu. Ule mtu unapenda unamfuata. Ni kama hivyo nimesema maneno, ndio umeona nimesema vitu nne. Kwa sababu kama umeona hata kwa mchezo, ndio unaona naenda kwa mchezo ndio uone ushikanishe vizuri. Unaona kuna watu wanapenda mchezo kama ni Arsenal ama Man U. Ikishindwa hivi unakuta mtu amejiua.
Aha.
Kwa sababu akili yake yote imeenda pale, akili yake inamwambia hii ndio maana ya maisha yangu. Kwa hivyo kwa siasa anaingia the same. Kwa hivyo anaona hapa, si unaona Kimani ana nod. Yaani kwa Kimani ukimwambia Ruto anashika tu Ruto. Lakini hashiki hapa, ndio nakwambia ushike vizuri. Hashiki hii ni hii hapa kuna watu wawili wamesimamia kura.
Huu ni mchezo.
Wanasimama kwa uchaguzi.
Wanapigania kura.
Kwa hivyo naweza nikashinda, naweza nikashindwa.
Kama sasa Kimani, wewe hauna meno ya nje, ya juu ya juu.
Yes, sina meno.
Do you regret?
Na hadi
Una regret kwamba umekuwa ukipigania Ruto, ukipigania Ruto, lakini umejiumiza babu.
Umeondoka na majeraha.
Angalia hizi alama zote.
siwezi regret tena
Tena na mtoto mdogo mbali na yeye mwenyewe.
Tena uko na mtoto mdogo.
hata nikiwa huko bado mtoto wangu alikuwa hapa. Mimi nabebanga mtoto 24. Siwezi muachilia.
Hana mamake kwani?
Mamake tulikosana na sasa wakati aliniachia mtoto nilifurahia.
Kwa sababu ya siasa.
Ama mliachana kwa nini?
Si ni ya nikikosa makosa tu ya nyumbani.
Hicho ni kisa cha siku nyingine.
Akaenda akaniachia mtoto.
Lakini unaenda na mtoto with due respect kwa
So unatembea naye
Sasa mtoto
siasa.
vipi?
Siasa.
unambeba vipi? Kwa sababu hata studioni pia umekuja naye.
Mtoto ya mtoto namwekanga navanga jacket, namtia hapa ndani na anakaa vizuri sana, chakula anakula na tunaendelea na safari.
Ako wapi?
Ukipata hii ajali ulikuwa na mtoto kwa sababu ya Ruto na
Yeah. Kabisa.
Na ngoja nikwambie,
hausikii lolote.
Na watu wa Ruto wamekutafuta labda
na ngoja nikwambie
Na siwezi
kukufikia
hata
achilia hadi Kasarani nilikuwa. Sasa wanaenda kumwapisha kesho, leo saa 3 ya usiku niko huko.
Ulilala Kasarani.
na mtoto.
Nililala Kasarani Stadium.
na mtoto.
Yeah.
Na hichi kipindi chetu nafikiri Raila na Ruto wanatazama
Ni
Naam.
jamani.
mashabiki.
Ni mashabiki, si ndio? Ruto, nimuulize Ruto, ni rais wangu, naomba uniite unipe kazi, sikatai.
Naam.
Lakini Ruto unamuhisi vipi huyu mwanamume na mbali na huyu, manake ni wengi. Lakini huyu paka na mtoto mdogo na pikipiki, manake kitambo tete mtoto na pikipiki, akapigwa akang'olewa meno, amekatakatwa.
Mwingine kiuno kikavunjwa.
Kiuno.
Mwingine kiuno.
Huyu naye Raila, nisikize, huyu naye akafinywa na bodyguard wa Raila. Hata vile alivyovaa na picha ya Raila bado ako nayo, lakini bodyguard bado wakamfinya mpaka wakamweka chini.
Naam.
Babu sijui ulikunya ama ulikojoa sijui.
Ni saa 12 Bikazo. Sema samahani kwa watazamaji.
Lakini ngoja nikwambie hapa, nasema kwa sababu kuna wengi wameathirika na hii.
Naam.
Kuna wengi wameathirika, wengi hawaendi kazi tena, wengi wamekataa mabibi zao, wengi wamekataa kufanya vitu kwa
Kuna wale walikuwa wamesema Raila akiniambia niachane na mume wangu nitaachana naye.
Kina Nuru hao.
Haya, we niambie. Na huyu amesema vizuri sana, huyu ni kiongozi mzuri. Kama ni kiongozi mzuri, mbona wafuasi wanaharibika? Kama kweli Raila ni kiongozi mzuri na namheshimu,
Lakini si kuna wa meno pia pale ambaye hana meno.
Mimi najua
hawa kuna wa kiuno pale kuna meno.
Mimi najua tu siku moja hivi rais wangu atasimama na mimi hivi venye nilisimama na
Kwa hivyo kuna tamaa fulani huwa ipo.
Kuna tamaa,
Tumeona ajenda, pia wewe unaona the same.
Ajenda Wewe unatarajia nini?
Mimi ile kitu najua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kiongozi. Na pia najua mimi sikuwa napigania ati Raila anione. Nilikuwa napigania Raila akiingia kuwa president, Kenya tutakuwa the same. Asaidie kila mtu.
Aha.
Na huyu ako na nia alikuwa anampigania ile amuo. Kwa hivyo huyu alikuwa na individual. Unaona?
Pia
Mimi sikia. Swali yangu Swali yangu ni
anasema alikuwa anamkinga.
yes, alikuwa anaenda kwa gari ya Raila.
Si ni kiongozi.
Ulikuwa unatafuta nini kwa gari yake?
Alikuwa anatafuta nini? Ndio ukafinywa mbavu tatu basi.
Kidogo
Lazima hata rais. Lazima hata
Wewe huna haja ya kumuona Raila.
Saa hii hapa.
Kutembea kwenda kwa gari ya Raila.
Kidogo Rai, kidogo Bikazo.
Kutembea kwenda kwa Raila kwa gari ya Raila Amolo Odinga huwa namuona kwa TV. Nilikuwa nataka nimuone live live hivi. Anipee mkono na mimi nimpee mkono.
Ishie hapo.
Ishie hapo. Kama angeniita ningeenda, singekataa.
Kwa hivyo ishie hapo, sasa ungemshabikia tena.
Ningemshabikia bado. Kwa sababu ni kiongozi na nimeamua.
Mimi nilisema si lazima nimsalimie, lakini tuko hivi.
Na pia Wewe ulikuwa na yeye kumfuata.
hapa.
Na mimi nilikuwa Mimi nilikuwa Umemobilize watu wangapi?
kumshabikia. kabisa. Wengi sana.
Hakuna.
Wengi sana.
Hakuna. Haya na mengine mengi. Haya na mengine mengi
baada ya mapumziko mafupi.
Tunarudi.
Mapumziko jamani, kunyweni maji glasi ya 10 10 jamani hapa leo.
Usiondoke mtazamaji, tutarejea muda si mrefu.
Mivida Garden City, a residential development within Garden City, offering stunning 1, 2, and 3 bedroom apartments, unique amenities, and an urban, green, convenient living. Call us today on 0722 123 000. Mivida, my home, my life.
Step by step, every day, practice only.
A mom knows the importance of a good habit, like a nutritious and tasty breakfast with Blue Band every day, filled with omega-3 and 6 and the energy she needs.
Every day is a chance to show.
Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day.
Dust off your Subaru and upgrade your Lexus, because Corp Bank is now offering 100% financing on used cars. With Corp Bank pre-owned car financing, anyone with an income can walk into a second-hand dealership, select the car that best suits them and get financing from Cooperative Bank. To find out more, walk into a Cooperative Bank near you for details. Terms and conditions apply.
This Sunday, we have responses from the stakeholders in the business of selling land.
There are many challenges in the real estate sector. The biggest one is fraud.
Was it an anticipated need in the market? Let's find out.
I would want to know the seller of the land. And this is something that is overlooked many times.
And procedures to follow when buying land In the diaspora.
Proper due diligence. Don't just listen to stories and cosmetic talks.
Catch the show Property Focus this Sunday at 5:30 p.m. on NTV.
Get an unsecured loan of up to 2.5 million shillings within 24 hours. Allow us to fully finance your water project, piping, solar installation, distribution, and your short-term working capital. Visit any Family Bank branch for more information.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
As we take up the mantle, we must strive to build on the successes and achievements made so that we can deliver on the devolution dream.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru achaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao.
A leader of majority in National Assembly is going to be the Honorable Kimani Ichung'wah, the Member of Parliament for Kikuyu.
Azimio Oka is legally and legitimately the majority coalition in the National Assembly.
Rais Ruto atoa orodha ya wanaopendekezwa kuongoza bungeni, huku timu Azimio ikikabiliwa na upinzani mkali ndani kwa ndani.
We need to be thoroughly ready because he's moving in very fast before all his transition, all his government, all his ministers are in place.
Rais William Ruto kuondoka nchini kwa ziara ya siku 3 Marekani na Uingereza, ataka kuhudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili.
Kwa bahati mbaya mmoja aliaga akiendelea na matibabu pale hospitali ya Kapsabet.
Ripoti ya polisi wakasema tuwalimrudisha kama amebeba. Ndio nikashindwa, mtu ameshindwa tena, wenye alibeba alisema ni mob justice.
Na polisi wanyoshewa kidole cha lawama kwa kifo cha barobaro wa umri wa miaka 25 huko Kapsabet, Nandi.
Your generosity imesaidia kuignite a love for reading in our children. Nunua any Cadbury Story Edition packs, scan QR code na generously share your homegrown story. Cadbury, there's a glass and a half in everyone.
This week on The Best Of.
See that thing at the back, eh? Spoiler alert.
We take the horses under the bonnet for a ride.
It has the comfort of a sports car and the price range of a sports car with the power of a supercar.
We enjoy the organized world of auto enthusiasm.
We normally showcase the performance cars. We have SUVs, rally cars, there's Rhino Charge kind of cars.
And we get fast without the fury.
You're sometimes going 100 plus kilometers per hour, and it still handles like you're going 50.
On the best of exotic cars.
Sio hiyo, hatuwezi ongea hewani. Naam, karibuni tena kwenye Gumzo la Sato. Mambo yamepamba moto hapa.
Naam, alafu kuna kitu kimoja hapa, sijui Kiswahili hata leo jina limenitoka, similar.
Naam.
Huyu hana mke, huyu hana mke.
Wote wamefanana. Wana urari wa hali zao. Hali zao sawia.
Nuru, mbona mke wako alienda wapi? Huyu anasema
Mke wangu tulikosana juu alikuwa kinyume na Raila.
Unaweza kukosana mke wako sababu hiyo?
Bibi yako alikosana na wewe kwa sababu alisupport Ruto.
Alikuwa mrengo ingine ya Ruto.
Sasa wewe ukaona Ruto ndani ya mke wako.
Tunaenda njia moja. Hata Biblia inasema Mtoto atawacha wazazi ambatani na mume wake wakuwe kitu mwili
Kitu kimoja.
Kitu kimoja.
moja. Kwa hivyo mimi nikiwa kwa Raila, nikiwa mstari mbele, kuwa hapo nyuma unanisupport.
Kwa hivyo Lakini nikisupport Ruto
Mistake nje out.
Sasa utaoa tena.
Nitaoa lakini awe wa Azimio.
Itabidi
utajuaje?
Rules number 1, Azimio.
Hautawahi badilisha msimamo wakati
Na ndio maana
Mimi siwezi, na nilitangaza niko upinzani mpaka 2027.
fulani.
Siwezi badilika.
kwa hivyo hata kanisani huendi.
Baada ya hapo kanisani haendi.
Hapo hapo
Kwa nini?
Kwa sababu si wamechanganyana wa Raila na Ruto.
mimi ni
Pale kanisani.
aje.
Si kanisani kuna wa Raila na kuna wa Ruto.
Na sina chakua wa Raila, sikuna wafuasi wote.
Unaenda kukaa huko kwa watu wa Raila.
Hebu nikuulize lakini Nuru, unajua wewe ni kama hujaingia katika mapenzi.
Hapana, kanisani tukifika
Amegonjeka huyu.
Uingie katika mapenzi upende mtu, lakini upate mrengo wake ni tofauti kabisa, hauta
Lakini
mapenzi, mimi nishaingia ndani nikapenda huyo mke na nikamuoa kama bibi yangu.
Naam.
Na nilipoanza siasa nikamwambia mimi njia ni hii, kiongozi ni huyu. Yeye akaona kiongozi ni mwingine.
Ni mwingine.
Mimi nikamwambia mambo ni mawili, uchague unifate ama ukanyage njia.
Akafanyaje?
Basi hakupenda.
Na akasema yeye ni mfuasi wa Ruto, na mimi nikamwambia mimi ni mfuasi wa Raila. Nikamwambia sasa kama kuna kitu yoyote kwa hii nyumba yako nikikuja iwe umesanya yote na umetoka.
Hii ni hatari. Alikuachia mtoto.
Unaona Lofty?
Yeah, aliacha mtoto.
Haya, wacha tusikie Kimani. Pia we Kimani uliachwa na mke, ilikuwaje?
Yeah. Yangu ni mavurugano ya boma. Yeah.
Mrengo ilikuwa ni moja.
Yeah, ya yetu ilikuwa ni moja. Tulikuwa tunafuata tu Ruto.
Ruto nyote.
Yeah.
Na sasa ukienda kuoa pia utaangalia ni nani anaunga mkono wapi ndio muoe.
Lofty.
Wangu hapana. Wangu venye aliniachia mtoto, nitagoja hadi mtoto wa grow afike kiwango nione mtoto. Kama bibi yangu atarudi nitampokea vyema.
Ni kitu gani kilifanyika mkakosana?
Ama aliona wewe umejitosa katika mambo ya siasa, hupatikani nyumbani.
Na siasa labda hana haja nayo. Maana Okanga alikuwa anakuingilia kidogo anakuambia unacho ulichofanya ndio ukaachwa.
Alijuaje huyo Kanga?
Unajua ile
Sijui, labda ni nabii wa Raila.
pengine yeye penye anakaa ni pahali pazuri. Sisi kwenye tunakaa maji kukinyesha, sisi hata tunaombanga sometimes kusinyeshe. Maji inajaa kwa nyumba ndani.
Wapi huko?
Ni wapi huko?
Hauwezi saika, hauwezi toka kwa nyumba.
Naam.
Sasa pengine aliona vitu kama hizo, tena tuko karibu na ziwa line, unajua sewage. Sasa sewage inapitia hapo.
Oh. Ugumu wa maisha.
Sasa yeye pengine aliona, alafu tena barabara zimeuzwa, hakuna barabara mpaka muende na kuna wakora huko.
Lakini unajua mimi huyo mwanamke hata siwezi mnyoshea kidole kwa sababu gani? Nyinyi wanaume mbona mna nguvu nyingi za kupoteza muda mkienda mkipiga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, ni siasa siasa siasa. Mbona wewe uko na pikipiki ndio hii, badala ya kuipeleka katika kampeni, mbona usitie
Yeah.
Beba watu.
bidii umtoe huko, umekuita siasa kama Nsaika, umtoe huko umlete Karen.
Sasa unapiga hesabu penye unakaa ulipi. Utaenda Karen uanze kulipa 20,000.
Kwa hivyo unapenda vitu za bure.
Hapo hulipi, ni kwako, ni kwenu, ulinunua
Ni kwangu. Yeah.
Oh, ni kwako.
ardhi.
Hapo ni pangu. Nilinunua. Sasa unajua watu wameuza barabara zimeisha.
Na pengine ulikuwa labda humshughulikii mahitaji mengine sababu siasa imekuzama ikakuingia mishipani, labda ndo akaamua kuondoka.
Lakini Lofty nataka
Daktari.
Na hapo ndio Lofty ningetaka kutafutiana kidogo na Lofty. I mean
Na Lofty.
na
na Okaka.
Na Nuru Okanga.
sijui Nuru.
Okanga, kwa sababu sioni kwa nini urasimishe mpenzi wako apende chama chako.
Ehe.
Ni mzuri kukua na chama hilo unapenda, na hiyo sijatofautiana na yeye. Na hapa mimi naheshimu ule mtu anapenda, lakini si mzuri kurasimisha mtoto yako ama mpenzi wako ama bwana yako ama bibi yako ati lazima afuate hii mwelekeo ndio mkae na yeye, kwa sababu siasa na familia ni tofauti kwa kisaikolojia. Kwa sababu ni kama vile nimesema maneno ya mpira, unaweza kwa bibi yangu na una support Man U na mimi na support Arsenal.
Naam.
Arsenal. Kwa hivyo hakuna pahali imesema ati kwa kisaikolojia na kukaa na mtu. Hakuna pahali nasema lazima mpige kura side moja.
Ama muwe mrengo mmoja.
Kwa sababu yeye alimfukuza mke wake akabaki na baridi zake.
Yes.
Yeye Raila ako na Aida. Ah, babu, baridi ilikuwa ya kupiga tu.
Unajua mwaka kuna jambo hapa tunaliongea, lakini daktari wa mwili, daktari wa akili ni wewe mwenyewe.
Aha.
Umejibu mzuri.
Siasa zilikuja, siasa zikapita, lakini mapenzi ya bibi na bwana yanabaki babu.
Naam.
Si Paulo alikuwa.
Sasa wewe
Tofauti uko.
Naweza kuwa kama Paulo.
ulifukuza, sijakataa, lakini Paulo hakufukuza
Huwezi kuwa.
Alifanya nini?
bibi wakati wa siasa wala nini.
Unajua historia ya Paulo?
Sasa hatuna Paulo wala Elisha, niko na wewe.
Ehe.
Sasa unaona yeye akafukuza bibi ati kwa sababu ako mrengo mwingine.
Naam.
Ali Hakujua kama hizi kura zinaenda zitaisha na maisha lazima atarudi.
Na pia zinabadilika badilika.
Yatarudi kama kawaida.
Yeah.
Sasa familia ya Raila imesimama kama familia.
Yes.
Wewe familia yako babu imeyumba yumba, huna bibi.
Nitapata wa Azimio.
Sijakataa, lakini mapenzi ya kupanda ngazi na kushuka babu si mapenzi.
Ah, kweli.
Mtu kama umempenda, umempenda babu.
Yes.
Awe mzungu, awe mweusi, awe mnono, umempenda.
Wajua kwa nini hata Kadzo, wewe mwenyewe juzi kuna video ambayo imesambaa mitandaoni. Mwenyewe tayari pia huyo Raila unamuingililia. Ehe.
Hiyo sio kumuingilia, hiyo ni kumuonya.
Eh.
Akae akijua kuna wale watu wanako nyuma yake na chenye hao watu wanataka afanye hivyo. Sio yeye kujiamulia. Sisi ndio tunafanya anakuwa popular. Bila sisi hawezi kuwa popular.
Naam.
Lakini ngoja nikuulize, hata kama si yeye, sisi ndo tunafanya yeye anakuwa hivyo. Yeye je, anajua kama sisi? Manake kama ulimfikia kwa gari ukafinywa ukakaa chini, yeye anajua kama kuna mtu alifinywa akakaa chini?
Na ndio nilikuwa nakwambia
Hajui.
Eh.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ana ubaya wowote, lakini wale watu ambaye ameandika pale kwa gari yake, wale mabodyguard ndio wanafanyanga au wanasiasa. Sasa tuseme kama kwa mfano Raila, nione watu waone Raila ni mbaya, lakini Raila si mbaya.
Nao mabodyguard.
Wale mabodyguard wake.
Wale wanafanya kazi zao.
Lakini ngoja nikwambie, naye bodyguard
Bodyguard lazima azuie.
Haya.
usimlaumu, manake ako kazini.
Sasa sikia, siwezi mlaumu,
Lazima tuwasaidie yenyewe kwa sababu mna shida.
Lazima tuwasaidie.
siwezi mlaumu.
Ngoja kidogo.
Sasa ngoja nikwambie babu, saa hii siasa ziliisha, rais ni Ruto.
Haya, tunamalizia.
Ehe.
Hii mvua ikinyesha inanyeshea wa Ruto, inanyeshea wa Azimio, si ndio?
Mhm.
Saa hii tunaongozwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Ruto. Ikiwa mimi nitamchukia Ruto na yeye ndo rais, je, nitafaidika mimi na rais wangu?
Haya, kabla ajibu,
Aha.
Ha?
Aha.
labda manake tuambiwa kwamba tuko na dakika 2 kumalizia, pengine jumbe 2 3 Frida, kabla kupata kauli za mwisho, watasaidika namna gani? Manake ndo saikolojia hiyo.
Lakini wao wenyewe wanajua wako na shida.
Namuona ndo nashangaa, sijui wenyewe
Hilo ndio swali.
Ubaya hawawezi, hawajikubali kama wako na shida.
wanasema hawana shida. Ondari Ouko kwenye mtandao wa Twitter anasema jamani, huyu bwana huyu Kim ni limbukeni wa siasa, manake haelewi ni kwa nini anampenda Ruto. Na hata hajui msukosuko wa Jubilee ulianza wakati gani. Haya ni ya Ondari, si ya kwangu.
Aha.
Alafu Robert Mwai anasema athari zenyewe ni kama kuaibika na kukosa kukubali matokeo. Show tamu sana, anatazama kutoka Kakamega. Alafu J Blessed anasema tafadhali tafadhali, tunahitaji mswada mpya wa kuangalia masuala ya uchaguzi, watakaunga mkono hiyo kwa mbali kidogo.
Okay.
Nisome ya mwisho Kichuna kabla ya kurusha kwako. Kakamega Masinde Muliro, tunatazama show nzuri, naona mashabiki sugu wa siasa, tukae kitako hadi mwisho tujue matatizo yao yatasaidika namna gani.
Haya, kuna mwingine hapa anamtazama anasema mimi nampenda Nuru sana kutoka Tanzania. Hata Nuru ukitaka kunioa nioe mimi, siko katika mirengo ya Kenya.
Ehe.
Alafu hapa Morina anasema chochote anachosema Kimani ni ukweli, na anayefikiria kwamba Kimani sio ukweli, ngoja mtamuona hapo kesho, Bwana Ruto atamuita State House.
Wawa. Alafu Raskamboni anasema ati huyu jamaa alikuwa hashiki kitu akiwa darasa la 3, lakini anakumbuka historia ya
Wow, wow. Haya.
Historia.
rais akiwa na miaka 10. Enyewe huu shabiki ni wa kiwango chengine.
Ni ugonjwa.
Haya.
Haya, hebu tusikie. Nyinyi mwenyewe mnajiona mko na shida, mnataka kusaidiwa.
Sekunde 30 30 tukimalizia.
Wewe sasa ongea kwa Raila.
Wajiona uko na shida, uko sawa?
Mimi niko na shida kwa sababu huwa napenda kuongea ukweli na ukweli inafanyanga mtu anasaidika. Mimi kifamilia yetu, kwa boma yetu hakuna mtu ameshaajiriwa kazi. Mimi mwenyewe sina nyumba. Ile nyumba ya kulala ndani sina.
Unalala wapi?
Niko na nyumba ingine ya kanyazi, ile nyumba ya kanyazi kadogo sana. Mvua ikinyesha lazima niende nijikinge kwa madhe ndio nirudi kwa hiyo nyumba mvua kama imei. Na niko na tandarua kubwa ile nafunika kwa kitanda.
Naam.
Yeah. Sasa mvua naombanga mvua isinyeshe nyumbani.
Huku Nairobi ndio kuna nyumba ya nyasi.
Hiyo ndio shida ambayo uko nayo.
Hiyo sasa nijengewe na nipewe kazi kwa sababu serikali imeshachaguliwa.
Ujengewe na serikali ya Ruto.
Sasa useme yeye mambo yaishe.
Mimi
Jibu hiyo.
sikia, hii
Mshindani. Asema
Naam.
serikali ni yetu sisi wote.
Ehe.
Raila kama atanijengea anijengee.
Ajenge.
Ruto akiamua kunijengea anijengee.
Ajenge pia. Kwani iko nini?
Period. Kwani iko nini?
tafadhali, asante kwa kukubali.
Haya, tuambie wewe nawe ni mgonjwa ama uko sawa?
Mimi niko sawa kabisa.
Mgonjwa.
Huna ugonjwa wote?
Lakini unataka
Hapana.
Wewe si umesema
kujengewa pia wewe nyumba.
Wewe wataka nini wewe?
sasa hivi
Na
Usaidike vipi?
waishi katika siweji wewe?
umesema una bibi.
Ehe.
Jamani, na una bibi.
Maanake tuona picha yako pale uko na mtoto bado, hali matatizo bado uko nayo,
Kuna picha unabeba mtoto.
Mbona
usaidikeje?
Mimi ya kwanza, mimi naweza taka kwanza kifamilia. Kwetu mamangu amekula shida sana na sisi. Hadi wakati tumekuja Nairobi. By the way, sisi kwetu kusoma ni shida. Juu sasa tumesomea shule za serikali, mamangu ana yani pesa.
Babangu ana pesa.
Kwa hivyo wewe wataka Ruto akusaidiaje? Kwa sababu hapo uko kwa Ruto.
Bwana huyo ndo wako huyo.
Yeah. Sasa pia mimi kwenye niko hadi kwenye nakaa ni shida.
Wazungumzie mambo ya Ruto.
Njia hakuna, nyumba ni shida kukaa.
Usiwe kama yule mtu aliyekuwa mgonjwa pale kisimani, tukutendee nini?
Na hasemi
Oh, watu wakija
I have a complaint.
hajua.
wanaingia kwenye maji, tukufanyie nini?
Wana
Wataka ufanyiwe nini?
Tukufanyie period.
Mimi naweza taka hata nipate pali tu naweza kaa na nipewe kazi, naweza furahia sana.
Lakini Ruto unaweza msaidiaje?
Yeah.
Waulizaje?
Wakipatiwa kazi, kwa sababu utaulizwa kazi gani? Unajua unasema tu unataka nyumba, nyumba alafu fanye nini?
Upewe kazi gani? Ama unataka kujengewa nyumba?
Unajua ukiambiwa ukuwe kwa fire huwezi kataa, ukiambiwa ukuwe kwa kanjo huwezi kataa.
So unataka kazi kutoka kwa serikali ya Ruto.
Ile yeah. Ndio.
Na je, Raila, maanake Raila pia ni mkubwa, akikupa kazi utachukua?
Naweza kubali.
Haya, mwana saikolojia,
sinaweza, utachukua.
Asante.
kabla Bikazo, wasaidie mwisho kabisa, wapone vipi?
Mwizo, asante
Kwa
Na hadi ile kitu
sana.
sekunde.
mimi nilikuwa nataka sana.
Ehe.
Kwanza nilikuwa nataka hata ningepewa hiyo bodyguard ya Ruto. Nayo nimetokelezea.
Bodyguard wa Ruto.
Yeah.
Haya.
Kitu ningesema ni siasa ni mzuri, lakini ni mzuri tunapagua vile tunafanya, kwa sababu kipaumbele ni sisi wenyewe na maisha yetu na ya familia. Kwa sababu sasa wakati unaingia kwa siasa sana, kama vile ndugu zangu hapa wameingia, saa ingine unaweza ukasahau maneno yako, ukasahau kwamba uko na huyo mtoto, ukasahau kazi yako. Lakini hawa wanasiasa, tuseme ukweli, wao wanaendelea na maisha yao. Kwa hivyo ni mzuri na wewe ukijiuliza mwenyewe, mimi nafanya nini, kazi yangu ni nini, na maisha yangu inaendelea mbele namna gani.
Naam.
Na kitu ya pili na ya mwisho na ya maana ni kuweka amani. Ile kitu nimefurahia ya wawili ni vile wanakaa pamoja.
Aha.
Kutofautiana kwa siasa ni kitu mzuri, lakini ile kitu baya ni kufikiria ni
Naam.
Haya.
vita. Ni mzuri kuheshimiana sisi wenyewe na tukiheshimiana na sisi tupendane. Asante.
Nyanya aongee jamani. Hapa tunaona simu zaingia. Sasa sijui kama ni ya Ruto ama ni ya Raila, labda nataka
Nafikiri
Uko na
kuwasaidia.
ni hao wawili.
sekunde 10 nyanya. Wape neno la mwisho sekunde 10.
Mimi nataka kuwaambia hivi, yalopita si ndwele, tugange yajayo. Sisi tupendane. Manake hata Ruto hajui unaishi wapi, Raila hajui unaishi wapi. Ukilala na njaa huyu ndiye atakaye kusaidia. Ukikosa school fees huyu ndiye atakaye kusaidia, jirani yako. Siasa ni mchezo wa pata potea. Atakayepata apate, atakayeshindwa ashindwe. Lakini tusijieke sana mpaka ikatuletea madhara.
Haya, kwanza wasalimianeni nyinyi ndio tujue kama
Wasalimiane. Ama mko tayari kusalimiana?
Maisha lazima yaendelee. Kwa hivyo
Mimi sina shida. Niko tayari kuweka mkono. Kwa sababu huyu ni ndugu yangu, mimi ni ndugu yake.
Raila na Ruto.
na mimi nawaambia Raila na Ruto wasiwape pesa hawa, lakini wawape kazi watakaojitafutia wenyewe pesa. Na siku zote ukiganda ganda wewe, wacha mawazo yatambae.
Haya, haya. Aya, shukran sana. Sisi hatugandi, maana tuondoka hapa turudi saa 1 kukuletea habari kuntu za NTV Weekend.
NTV Weekend
Mimi naitwa Lofty Matambo, asanteni wageni wetu kwa kufika kufanikisha mpango mzima wa Gumzo la
Asante.
la Sato.
Sato.
Na mtazamaji, naitwa Frida Mwaka, tukutane saa 1.